Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Taarifa ambayo imetoka Simba rasmi dakika 13 tu zilizopita tukiwa hapa ni utambulisho huo kwamba zoezi bado linaendelea juu ya nyota ambao wataachwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwani kuna nyota ambao wamesahaulika mpaka hivi sasa kwenye klabu ya Simba?
Ya, nahisi watakuwepo wengi. Kwa mfano mtu kama Sawadogo sioni kama atabaki
Kwa nini? Kwa nini?
Sawadogo.
kwa sababu hajaonyesha chochote uwanjani. Kama kuna wengine wameondoka within an year na hawajafanya chochote, hata yeye pia hajaonyesha chochote, usioni kama anastahili kubaki.
Sasa
Na haijalishi, mimi naangalia alicholeta uwanjani. Haya mambo ya yeye kujuana na watu wengine hayo hapana.
Kwa kila ambaye hajaleta kitu uwanjani kwa msimu husika na anatakiwa aondoke.
na
International player unakuja hapa manake una nafasi 12 tu peke yake. Kama huwezi kuleta kitu uwanjani, manake umezuia kupata international player mwingine ambaye anaweza kuleta kitu kingine uwanjani. Kwa hiyo kama ungekuwa ni mzawa tungesema it's okay, kwa sababu hata tungekuwa tuna wazawa 30 hawawezi kutuletea limit yoyote sisi kwenye swala la usajili. Lakini kama wewe ni mgeni unakuja na uonyeshe chochote on the pitch na ukaendelea kukaa bench tu tuendelee kufuga, manake tumejizuia sisi nafasi za kuchukua watu wengine ambao ni quality kuliko wewe.
Mwingine?
Mwingine ambaye nimemwona kwa haraka haraka
Aliyesahaulika.
aliyesahaulika,
Joash Onyango vipi?
Joash Onyango katuma tena nani?
ya nadhani pia hata huyo Onyango nadhani sio kwamba ni amefanya service mbaya Simba, lakini nadhani kila kitu kina wakati.
Barua ya pili ya kuvunja mkataba. Katuma.
Mimi nilikuwa ni rahisi, ningekuwa ndo mimi nipo kwenye uongozi wa Simba, ningemwaga kwanza Onyango kabla ya Nyoni.
Kwa nini?
Sio kama naeleweka.
Sasa kila kitu kina wakati. Nyoni naye si
Yes.
Kila kitu kina wakati,
wakati wake umeshapita.
Yes, ndio maana nimesema hivi, ingekuwa ndo mimi hapa nipo kwenye bodi ya Simba, nadhani ningemwaga kwanza Onyango kabla ya Nyoni.
wakati.
Maana yake ningeangalia ni nani anastahili, nani mwenye makosa mengi zaidi, nani ambaye anaweza akafikia mashimo yangu mengi zaidi pale ambapo nitamuhitaji. Lakini nadhani Onyango pia nadhani ni mchezaji mzuri, amejitahidi, amefanya vizuri katika muda ambao alikuwepo, na bahati mbaya sana system ambayo Simba wanacheza Onyango haiwezi kumvutia kwa sasa, haiwezi kuwa ni sehemu yake sasa hivi. Ni kama ambavyo imemkuta kwa Mkude kwamba system ambayo Simba wanacheza sasa hivi na jinsi ambapo yeye Mungu alimjalia kasi haviendani, ndio maana lazima ifike time na part ways, mmoja anaenda huku mwingine anaenda huku. Kwa hiyo sioni kama Onyango anastahili kuendelea kubaki.
Na nikikujibu hapo hapo kwenye hao wachezaji wawili. Ukianza na mchezaji Sawadogo, kinachokwamisha zaidi kuweza kuondoka Simba mpaka sasa ni Sawadogo anataka milioni 700 ili aweze kuvunja mkataba wake na Simba. Sasa Simba hiyo hela ni kubwa, kwa hiyo kuitoa kwao ni ngumu. Na yeye Sawadogo yupo na ile ile msimamo wake kwamba milioni 700 ndo nitaondoka hapa. Kwa hiyo kinachobaki kwa Simba pengine kuna asilimia kubwa zaidi kuweza kumuona Sawadogo msimu unakuja akiwa ndani ya Simba au kwa mkopo, akipelekwa kwa mkopo timu yoyote. Lakini kuhusu Joash Onyango sio kwamba Simba hawamtaki. Yeye mwenyewe ndo anaenda amepeleka barua ya pili sasa. Ya kwanza alipeleka Simba akaichikichia chini, lakini ya pili amepeleka kwamba anataka kuondoka, lakini Simba wenyewe hajakuja na official statement yao. Kwa hiyo kwa hao wachezaji wawili tunajua performance ya Sawadogo sio nzuri, lakini pia ubora wa Joash Onyango hata akiendelea kubaki katika msimu unaokuja ndani ya Simba sitokuwa na doubt yoyote, kwa sababu yeye ndo alikuwa mkombozi wa Simba, japokuwa kuna baadhi ya scenario alikuwa anafanya makosa makubwa zaidi, lakini partnership yake unazungumza kwa maana kwamba Enoch Inonga na yeye ilikuwa ipo beta zaidi kwenye msimu uliopita hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone kwa Sawadogo itakuwaje, lakini pia hata kwa Joash Onyango itakuwaje. Yeah.
Sawa, kuna mwingine tena ambaye amesahaulika hapo?
Peter Banda.
Peter Banda.
Hawezi kubaki.
Okay.
Hawezi kubaki. Yaani hiyo ni 100% sure na I can confirm.
Na yule mlinzi ambaye alitokaga Singida United miaka ile iliyopita, mlinzi wa
Nani Kennedy Juma?
Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Kennedy Juma naye ana mgumu.
Kennedy Juma naye amewasilisha proposal kwamba anahitaji amezungumza na uongozi, anahitaji kuondoka ili kwenda kupata nafasi nyingine sehemu nyingine else. Kuna mchezaji Habib Kiombo hakupata nafasi sana msimu uliopita, lakini the moment anapata hakuwa anaonyesha to the maximum. Kwa hiyo binafsi pia sitashangaa kumuona Habibu Kiombo akifurushwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini kitu kimoja ambacho kimenishangaza sana msimu huu kwa klabu ya Simba, naamini wameanza kufanyia ushauri, wameanza kufanyia kazi ushauri ambao watu wengi walikuwa wanazungumza baada ya kuwauza Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama kwa wakati mmoja, which wanafanyia kazi katika muda ambao si sahihi. Kuna baadhi ya wachezaji naamini kwamba walikuwa wanatakiwa waruhusiwe kufuata yale matakwa ambayo wao wenyewe wanayataka. Kwa mfano, kuna wachezaji kadhaa hapa katika siku za karibuni wameforce kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Sio wameforce kuondoka, kuna offers ambazo zilikuwa present kwa ajili ya wao kuweza kuondoka. Mchezaji kama Pape Ousmane Sakho ambaye mkataba wake unaisha mwaka 2024, kuna offers ambazo zilikuwa mezani kwenye klabu ya Simba na Simba wamekuwa wamegoma kwenye kutaka kumruhusu kuondoka. Mchezaji kama Joash Onyango ambaye alipresent kwanza barua yake mwanzoni, lakini barua ikawekwa chini ya kapeti, si unanielewa? Alikuwa na force sana kuondoka kwa sababu kuna timu nchini kwao Kenya ilikuwa inamhitaji, si unanielewa? Kwa hiyo hawa ni wawili, lakini kuna huyu nani huyu ambaye nimemtaja sasa hivi Peter Banda. Peter Banda naye kulikuwa na offers kabla ya dirisha hili, kuna offers ambazo zilikuwa present katika dirisha dogo, lakini Simba wakafukia chini ya kapeti kwa sababu wanasema kwamba walikuwa na mpango naye, so unanielewa. Lakini sasa hivi sasa kuna kila namna ambayo inaaminika kwamba anaweza kuachwa, so unanielewa. Kwa hiyo huu utaratibu wa kung'ang'ania wachezaji si utaratibu wa Simba, ila naona sasa hivi wameuembrace kwa sababu ya kile ambacho walikifanya kwa Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone, alafu kikawa costi na mashabiki wakaanza kudoubt.
Sawa, katika kikosi cha Young Africans, taarifa juu ya Luc Eymael na Young Africans kufungiwa. Young Africans wameambiwa kabla ya kusaini wachezaji wengine wapya msimu mpya wa ligi, basi kwanza wanapaswa kulipa deni ambalo wanadaiwa na kocha Luc Eymael, raia wa nchi ya Ubelgiji ambaye alikuja kufanya kazi nchini Tanzania, baada ya hapo akafurushwa na Young Africans. Kwa hiyo pona pona pekee ya Young Africans ni katika kuhakikisha kwamba wanalipa deni alafu wanafanya sajili mpya kuelekea katika msimu mpya wa ligi ambao watakao kwenda kushiriki.
Yeah. Na hilo swala mara baada ya kocha Luc Eymael kufukuzwa, kutimuliwa pale 2021 Septemba, aliwasilisha malalamiko yake na kusema kwamba anawadai Yanga. Na Yanga kule alikubali kwamba watailipa, lakini sio yote. Ilikuwa ni dola takriban 66,000 sasa na milioni 157 za Kitanzania. Sasa mpaka inafika Juni 9 mwaka huu, kocha alikuwa amesema kwamba ni Yanga alikuwa amepewa siku 45 kumaliza hilo deni lote, lakini mwisho wa siku mpaka inafika sasa hivi Yanga hajamaliza, na taarifa ambazo zipo kwamba Yanga amefungiwa. Sasa tunajua sheria, kama usipotimiza haya matakwa au usipompa mtu haki yake ni kufungiwa miaka 3, kusajili, lakini pia na kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa mpaka sasa hivi kwa upande wa Yanga unaona hawajaweza kuleta kitu chochote au taarifa yoyote kutoka kwenye klabu yao, lakini tunajua Luc Eymael bado lake hajalipwa. Na Yanga kama wakitaka waweze kupona zaidi, basi kabla hajaweza kusajili lazima aweze kumlipa hela yake kocha huyu.
Yeah.
Yaani hiyo ndio kitu ambacho kipo safe zaidi.
Lakini Young Africans nadhani kama kwenye hiyo wangetoa huku, wangetupia huku.
Yeah.
Sio? Walivuna usajili wa pesa ya usajili ya Feitoto.
Milioni 200
Sio?
Na ndo sisi nilikuwa nasema siku ile kwamba
wameconfirm.
Toa huku weka huku.
juzi kwenye ile hesabu ya Yanga kuna zaidi ya bilioni 2 ambapo wanavunja mikataba.
Milioni 157 ndio kulipa.
Imagine sasa hivi angalia hayo madeni ni kwa sababu tu watu wanavunja mikataba. Ni kwa nini watu wasifanye jambo kwa kufuata utaratibu vizuri ili hizi hasara zisiwepo? Kwa sababu sasa hivi unaposema kwamba Simba Yanga zinaendeshwa kwa hasara, hasara nyingine ni kama hizo ambazo hazina maana. Kwa mfano sasa hivi unavunja mkataba wa Sawadogo kama anaposema Marco kwamba Sawadogo anataka milioni 700. Wakati unaenda kumsajili ulijihakikishia kwa kiwango gani kwamba huyu ni mchezaji anaenda kudeliver uwanjani?
Marco una uhakika milioni 700?
Hizo na uhakika mimi.
Yani milioni 700, milioni 700 sio ambayo Sawadogo anaitaka, ni makubaliano ya kimkataba, kwa sababu ili mradi uvunje mkataba wa Sawadogo ambaye labda ana mwaka mmoja umesalia katika mkataba wake, unatakiwa umlipe signing fee ya ule mwaka.
Milioni 700. Makubaliano kimkataba.
Imagine Sawadogo amesajiliwa kwa kiasi gani, lakini pia unatakiwa umlipe miezi yote 12 iliyobaki ya mshahara wake. So tulizungumza jana hapa na Kenan.
Ndio itoe 700.
700.
Inawezekana, who knows mshahara wa Sawadogo.
Yani bado tatu hiyo B.
Milioni 700.
Jamani.
Sasa leo mshahara wake na signing fee.
Sasa ndo haya
Mara nyingi kwenye kuterminate contract sisi kuna kuaga na damage kubwa sana.
Ni ngumu.
na ndio na
Ila saba inaweza ikawa inacheza kwenye kama Luc Eymael inacheza kwenye 100 na
157. Ya, ni kwa makocha anakuaga rahisi.
Kwa makocha na kwa rahisi.
Na ndio maana hata Chelsea kwa kipindi fulani hivyo walikuwa wanafukuza sana makocha.
basi angalau hata sasa hata ingekuwa tatu.
Hakuna Sizia.
Tatu wenyewe Simba singelipa.
7.
yani iko
Hivi unadhani, ngoja nimkumbushe Sizia kitu ambacho kilitokea jana.
Unajua hesabu ya kupiga bula vizuri za muli za.
Ngoja nikukumbushe Sizia kitu tulichokizungumza jana. Unadhani kwa nini Ruvu Shooting hawakutaka kuvunja mkataba na Kenan? Wakamruhusu tu akae nyumbani, Watakuwa wanamuingizia mshahara. So unanielewa, watakuwa wanamlipa mshahara lakini hawavunji mkataba.
Kwanza hizo timu nadhani zinalipa hata hizo signing fees zenyewe.
Tarik Simba tulikuwa naye hapa.
Nakwambia yani kabla hata kuzungumza issue ya Tarik. Hao wachezaji wenyewe hizo signing fee kwenye hizo timu wanazipata?
Wanapata, lakini kwa kuzungushwa sana. Ndio nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na Tarik Simba. Tarik Simba ameondoka Biashara United, anawadai signing fee almost milioni 45. Si unanielewa?
Hawajalipa.
Hiyo ya termination of contract. Alafu bado kulikuwa na ya mishahara. Si unanielewa? Muda ambao wamemvunjia mkataba wakapeleka proposal kwamba kama vipi tukupe milioni 10, si unanielewa, tuyamalize kifamilia, si unajua sisi wewe na No, you can do that, bro. Mpira ni business.
Sawa.